Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ilikuwa kama story hivi mitandaoni, kila mtu akijaribu kufikiria hivi itakuwaje kama itakuja kutokea kitu kama hiki. Na leo pia dunia, Tanzania, Afrika imeshuhudia ujio wa mastaa watatu, naweza kuita hivyo kwa sababu yupo mama lakini yupo na watoto wake wawili wenye ushawishi mkubwa sana kuanzia mitandaoni. Tunafahamu hawa ni watoto ambao wana followers ama wafuasi wengi sana mitandaoni na ni watoto wa star of course Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mwanamama Zari pamoja na watoto Tiffah pamoja na Nillan. So wamefika rasmi kabisa Tanzania siku ya leo na imekuwa ni story kubwa sana nafikiri kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii hususan Instagram ambao VPN zao basi zimekaa vizuri. I think wanaona zile fujo ambazo zinaendelea, posti za hapa na pale, huku wanaona interviews, huku wanakutana na picha, huyu kamkumbatia huyu, huyu anauliza upande wa pili wana hali gani. It's all about watu bana na timu zao, watu na ushabiki wao, lakini ni kwamba Tanzania kitu kinachokiki kwa sasa hivi na issue ambayo ni kubwa sana ni kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady ambaye huyu ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye alimfanya Diamond akaitwa baba baada ya sekeseke kubwa sana la Diamond kutajwa kwamba Diamond kama vile bana watoto hapana na nini. So Zari alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kumfanya Diamond Platnumz aweze kuitwa baba kupitia mtoto wa kwanza kabisa anaitwa Tiffah, na baadaye pia tukaona mtoto wa pili ambaye naye pia ni gumzo pia, sababu ni mtoto ambaye pia ana ushawishi na anafuatiliwa sana pia, anaitwa Nillan. So Tiffah ndo habari ya town kwa sababu huyu pia Tiffah anatajwa kuwa kipenzi cha mama yake mzazi na Diamond Platnumz, by the way, Mama Dangote. Na kwa kufahamu tu kwamba Tiffah bana, inabidi ufahamu kwamba amefika Bongo na leo pia kuna exclusive nyingi sana ambazo zimetembea mitandaoni pia CKS, kwa sababu timu nzima ya Mwendokasi TV tulikuwa pale kupokea ujio huu mzito kabisa kwenye tasnia ya burudani Tanzania. So tukawa pale kuweza kujua what's going on na kila kitu ambacho inabidi tukufikishie. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook, na tayari kabisa kukupa exclusive kuhusiana na Tiffah Dangote kutamka wazi kwamba siku za usoni basi anatamani kuwa msanii. Can you imagine? Kwani maji hufuata mkondo? Mimi ndo nachowaza kwa sasa hivi kichwani. So katika pitapita zetu na kuwapokea pale Zari the Boss Lady, as you see kulikuwa na furaha kubwa sana, watoto wako happy ile kinoma noma. Sijui kama unafahamu kwamba wako Tanzania, nchi ambayo haina corona. Au mama alikuwa ashawapa mutasari, kwa sababu watoto walionekana wana furaha sana, yani wanatoka tu mle ndani unaona the way ambavyo wana react na nini, so ilikuwa ni kitu fulani kizuri sana. Lakini tulipata nafasi ya kupiga story na Zari, lakini Zari tumepiga naye story na itakujia baadaye. For now inabidi ufahamu kwamba tulipata wasaa wa kukaa na kupiga story kidogo na Tiffah bana, kakiwa na wenge wenge zake na nini, lakini tukauliza maswali mawili matatu ambapo kiukweli wengi walikuwa wanatamani pia kufahamu Tiffah atazungumza nini bana. Get to know Tiffah baada ya kufika Bongo Tanzania na mama yake mzazi leo, baada ya kuulizwa kuhusiana na the way ambavyo amefika Bongo, alafu labda amekuwa excited kwa sababu labda ni kwa mara nyingine tena anakuwa anarudi. So alisema kwamba yeye hayuko excited kwa sababu si mara yake ya kwanza, umeona na nini, so hayuko excited sana kihivyo na nini, so watu wakawa labda wako na hofu na zile na nini, lakini yuko fresh. So kitu kingine cha msingi ni kwamba tulipofuatilia kuhusiana na swala zima la mshua na nini, baba kuja kumpokea, Tiffah amedai kwamba ye kama ye bana hakutarajia kitu kama hicho kwa sababu hakumpigia simu. Umeona, yani hakumpigia simu kuja pale, lakini na namba pia haifahamu. Like, so amekuja naye kama surprise na nini, watu wakawa wanajiuliza kitu ambacho baadaye pia tukuja kupata majibu kwamba hapana bana, umeona baba alikuwa anafahamu kila kitu na baba pia amechangia sana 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 kufanya wao waweze kufika hapa. So watoto walikuwa wamemiss baba na baba amewamisi watoto. Umeona, sio ilikuwa ni kitu fulani ambacho ni kizuri sana, na mimi nikasema yo, kumbe haya mambo bana sometimes waga tunahisi kwamba labda hayaendi hivyo, lakini inatokea pia. Watoto walikuwa wanamsumbua sana sana sana, na ukiangalia umri wa Tiffah na malezi labda anayopewa imekuwa ndio ambacho kinasababisha kwamba mtoto fulani mwenye IQ kubwa sana sana sana. Ukimwangalia vizuri kwa wafuatiliaji wa Instagram, ukiangalia clip mbalimbali ambazo mamake Tiffah amekuwa akipost, by the way, Zari the Boss Lady, unaona jinsi gani ambavyo anamlea yule mtoto mazingira fulani ya tofauti sana, yani anamlea kuja kuwa dada, kuja kuwa mama kwa siku za usoni. So ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nafikiri pia ni mfano wa kuigwa kwa wazazi wengi sana ambao wana watoto wa kike, umeona, kuwalea katika namna ambayo inamuandaa yeye kuja kuwa vile. Sababu tunaona sometimes tunamuona Tiffah anashiriki jikoni, umeona kazi, kufua na nini. So ni kitu fulani ambacho ni kizuri, na IQ ya Tiffah ni kubwa sana tofauti na watu wanavyokuwa wanaifikiria, kwa sababu Ni mtoto fulani ambaye nafikiri ni kutokana na malezi ya mwanamama Zari the Boss Lady, na ni mwanamke ambaye labda alikuwa hafikiriwi kama angeweza kuwalea vile watoto kutokana na zile show offs mbalimbali ambazo tuliweza kuziona mitandaoni. Zari anaonekana si mtu wa kuonekana labda akifanya kazi za nyumbani, akifanya nini, lakini inakuwa tofauti kwa malezi ya mtoto wake ambaye ni Tiffah. So Tiffah pia katika pita pita zetu, katika maongezi yetu na yeye pia tunafahamu kwamba ni ngumu sana, labda ni ngumu, lakini kwa jamii zetu tumeshazoea, kwa sababu mwalimu akipata mtoto anatamani baadaye naye kuja kuwa mwalimu. Jamii zetu nyingi sana za Kiafrika. Lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti kidogo. Yeye hakuwahi kutamka wazi kwamba anatamani watoto wake wawe wasanii, lakini kwa Tiffah kama utakavyomsikiliza muda si mrefu ni kwamba yeye ametoa exclusive kwamba angetamani kuwa msanii siku za mbeleni, kwa sababu nafahamu pia juzi kati katika exclusive tulisikia kitu fulani tofauti akikiongea Diamond Platnumz. Kitu gani? Let's wait and see. Subiri kwanza. Cheki hapa clip wakati Tiffah anatujibu kuhusiana na yeye kutaka kuwa msanii katika siku za usoni. Let's check it out.
What's up? Are you good? Oh, Tiffah.
Huh?
Hi.
Hi.
How are you doing?
Hello.
Are you good?
Yeah.
Are you excited to be in Tanzania for the first time?
No.
Why?
Because
Uh-huh.
I stay by my daddy's house, not your house.
Not your house. So you are going to stay in your daddy's house.
Yes.
Is your daddy here ready to pick you?
No.
Why?
We're gonna go there now.
Don't say that. I know your daddy will be here for you today.
No, you're lying. I didn't call him. You don't know the number.
He don't know the number. When is the last time you talked to your daddy?
Yesterday.
Wait, Nilan, don't say that, man.
Yeah.
Oh, stop it, man. Stop it, man. Just stop it. Okay, let me talk to Tiffah. Tiffah, what do you like about Tanzania?
Hmm? Which design?
What do you want to see in Tanzania?
Nilan, how was your journey? How was your journey?
Are you liking to be a musician like your daddy, or you feel like to be a singer one day?
I'm a musician.
A musician.
Yeah.
So you want to be which kind of musician you like in this world?
I'm Lego.
I'm like, and which is your favorite song from your daddy?
Hmm?
Yes, daddy.
Sasa itabidi ufahamu kwamba juzi kati wakati akifanya interview na Wasafi FM, Diamond Platnumz aliweka wazi kuhusiana na swala ama wish ambayo anaitamani kwa watoto wake siku za usoni ama siku za mbeleni, lakini hakuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na muziki, isipokuwa Diamond alitamani sana na kusema wazi kwamba anatamani watoto wake siku za mbeleni waje waendeshe biashara zake. That means Diamond ana wish sana watoto wake waingie katika swala zima la biashara. So biashara itakuwa ni ipi? Biashara ina wigo mpana sana. So watoto watamuelekeza katika biashara hii hii ya muziki au itakuwa ni biashara gani? Lakini alichomaanisha yeye ni kuendesha biashara zake ambazo anamiliki. Tunafahamu Diamond anamiliki media, Diamond anamiliki kuna exclusives za zamani sana aliwahi kusema kwamba akienda sehemu anaitwa baba mwenye nyumba, akienda sehemu anaitwa baba mwenye nini, akienda sehemu anaitwa boss, kutokana na vyombo mbalimbali vya usafiri ambavyo anakuwa anamiliki. Sijui kama uliwahi kuifahamu, kama hukuwahi kuifahamu pia get to know. So alitamani sana watoto wake siku za mbeleni waje wawe wasimamizi wa biashara zake, lakini tunaona Tiffah pia anahamisha wazo na kusema kwamba anataka kuwa mwanamuziki katika siku za usoni. So jiulize basi, vaa viatu vya Diamond Platnumz kama mzazi, au ndio maji hufata mkondo? Uliwahi kufikiria kitu kama hicho? Lakini je, ni kweli aga tunarithi haya mambo kwa wazazi wetu, ama ni watoto kweli waga wanarithi, ama sometimes mtu anachukua tu njia yake? Umeona, so unaweza kufikiria afu ukaona anyways, pia inawezekana. Lakini for Masa mimi naona inawezekana kwa sababu she got a star look, umeona kazuri, umeona kana swag, kamelelewa vizuri, so mimi nafikiri ni vizuri pia. Na kwa sasa hivi taswira ishabadilika sana ya burudani na muziki kwa ujumla pia. Zamani ilikuwa labda unaonekana kama vile muhuni, lakini for now muziki ni biashara, wanaheshimika wasanii wa kike, japokuwa changamoto hatukatai zipo, na da itakuwa noma sana. Kuna maneno makali sana Diamond Sheko yatamka, na Diamond wishes zake hata kwa watoto pia. Tunafahamu ki throwback kidogo kwenye birthday party ilikuwa, sikumbuki mwaka, lakini ilikuwa ni ya Nilan, akawa anamwambia bana, hemu ukue bana, uje uwale yani unajua zile. So Diamond alikuwa mtu fulani ambaye ana malengo yake, ana akili yake tofauti kidogo kuhusiana na watoto. So sijui kwa Tiffah itakuwaje na akiangalia mwenyewe katika tasnia pia nzima ya muziki na nini, lakini na imani pia majibu tutayapata soon kuweza kujua Yeye amelichukulia tamko kama hilo, lakini pia anafikiria vipi kuhusiana na mtoto wake kusema kwamba ndoto yake pia siku moja kuwa mwanamuziki. Mtoto wako hapo ulipo nyumbani, ushie kumuuliza anatamani kuwa nani siku za baadaye, lakini tunafahamu wengi wetu sisi ndoto zetu bana ilikuwa kuwa madokta. Sasa hivi aliyekuwa anatamani kuwa mwalimu naye sasa hivi ndoto yake ndo zile. Sema ndo hivyo bana, kila mtu anaishi kwa mpango wake na nini sema fresh. Nini maoni yako tutuambie hapo chini kupitia YouTube channel yetu tunatumia Mwendokasi TV, lakini pia usisahau ku like, kushare na kusubscribe, ila usisahau pia kutufuata kwenye platform zetu Instagram, Facebook tunatumia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Be shout out to my producer, Director MK. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.